Taya
Hatuna sisi hapa siasa mbaya. Wananchi wa hapa watiifu tena wapole wote, na dini zipo Roma, ziko Sabato, ziko msikiti, ziko dini za walokole tele, tunafundishana amani. Sasa serikali yetu tiifu yenye Mama Samia kwa sasa hivi, mama tunamuita atembee, aje hapa hata aone kilio cha wenzake watakaompa kura. Tunataka mitano tena mama yule, lakini aje aone shule iliyoleta matunda, madarasa matatu yako hapo yamejengwa katika hiyo Sumai. Sasa tunaomba hii nyingine nayo iweze kuendelezwa, ile iliyoanzishwa ndiyo iliyokuwa imeanzishwa, haina maendeleo mazuri. Sekondari ianze hata hapo, kama tunasema ardhi ardhi, si utenge madarasa mawili matatu, alafu watoto waanze form 1, form 2, form 3. Kwa nini unawapeleka vijiji vya wenzetu jirani? Lengo letu turudi katika amani nzuri walivyokuwa watiifu watu wa kijiji hiki, tukafanye maendeleo. Haya mengine yaliyokwisha pita tukayakosea kosea, basi tusiendelee kudumu katika hayo matatizo tukaulizana kila leo. Serikali na ivae kibwebwe itukombolee eneo letu lenye eka 32.
42.
10 tumezijenga shule mbili, 32.
Asante. Jina?
Naitwa Godfrey Andrea.
Hebu tueleze kwamba wewe ukiwa kama kijana wakati huo shamba hili wanakabidhiwa wanakijiji, wewe ulikuwa na umri gani na ulikuwa wapi wakati huo?
Mimi ni mzaliwa wa hapa kijiji cha Mvuleni. Kipindi hicho nakumbuka nikiwa bado mdogo, kulikuwa kuna shamba la kijiji ambalo tunafahamu, hata babu yangu alikuwa ni balozi kipindi hicho, na walikuwa wanalima chakula wanapeleka kwenye maduka la ushirika. Baada ya njaa wananchi wanagaiwa. Kwa hiyo shamba lile ambalo la kijiji cha Mvuleni ninalitambua, hata tukiwa shuleni tulikuwa tunakwenda kulimalima kule, na watu walikuwa wanakodishwa wanapewa. Kijiji wanachukua kipato kutoka kwa wale watu wanaokodisha, na baadaye wanapata fedha zina.
Ni nini maoni yako sasa kwa kuwa shamba linaonekana kama limechukuliwa na baadhi ya watu ambao sio hawakuwa waaminifu?
Maoni yangu ni kwamba
Maoni yako ni yapi?
shamba hilo, maoni yangu ni kwamba nachokitambua, kuna mtu anaitwaye Asel Maeda ambaye alikuwa ndio mwenyekiti wa kijiji anzilishi na katibu wake Elius Mbwambo. Baada ya mwenyekiti kung'atuka madarakani, aling'atuka na lilo shamba la kijiji na kusababisha mgogoro wa kesi kudaiana kati yeye na kijiji kwamba mali hiyo ya shamba imekuwa ya kwake baada ya kunyang'anywa madaraka. Kwa hiyo maoni yangu, naomba kilio hicho cha wananchi wa Mvuleni ambao watoto wanashindwa kupata shule ya sekondari, wanakwenda shule za mbali, wanakwenda TPC, wanakwenda mjini, wanakwenda wapi, wanapata mimba barabarani. Kwa hiyo tunaomba kwa maoni, mama aliyokuwepo madarakani ambaye ni rais aingilie kati mgogoro huu ili kuweza kurudisha shamba la wananchi na wananchi wapate shule ya sekondari katika eneo hilo la eka 42. Nafikiri 10 zilikwenda ndani ya shule na zikajenga makanisa, zikabaki eka 32. Kwa hiyo naomba kwa haki hiyo mama anaitambua, aitambue hiyo haki, awasaidie wanamvuleni kuondoa hiyo shida, maana hiyo shida hiyo imekuwa na watu wakitishwa huko ndani wanaogopa na kufuatilia hilo shamba. Kwa hiyo ukizungumza swala la shamba tu, tayari watu ambao wamenyang'anya shamba wanaanza kukufuatilia. Kwa hiyo hata watu wanaozungumza naomba walindwe kwa kulindwa, kwa sababu wakijulikana, kwa sababu watu wamevamia na wamejenga hilo shamba linaleta shida. Kwa hiyo tayari wanafatwa. Kwa hiyo nao walindwe wakati serikali inaendelea kufuatilizia na kurudisha haki ya hao wananchi. Kwa hiyo maoni yangu, naomba mama tusaidie, aingilie kati huo mgogoro.
Asante sana.
Huo mgogoro ukienda kesi mahakamani wanadanganywa, kwa sababu tayari mahakimu wana eneo hapo, wanani wana maeneo hapo. Kwa hiyo wote wale waliokuwepo wamekuwa ni vita na hao baadhi ya wananchi. Kwa hiyo wananchi wanaogopa hata kutoa tamko na kusema. Kwa hiyo hata wengine tunaosema pia tulindwe, na waliojieleza nao walindwe. Lakini nashukuru mwandishi amekuja kuona eneo hilo na jinsi lilivyo, na ametambua eneo lilivyovamiwa na hao watu. Kwa hiyo tunaomba walindwe hao watu.
Tunashukuru.
Kwa majina naitwa Maxon Ezekia Msangi, ni mwanakijiji wa kijiji cha Mvuleni, na Nataka kuzungumzia tu swala la shamba hili la kijiji cha Mvuleni. Hili shamba mimi natambua kwamba ni la wananchi, na mimi toka nakuwa naelewa ni shamba la kijiji, na baadhi ya ndugu yangu walishawahi kukodi na kulima hapo. Kwa hiyo ninachokifahamu kwa mimi hicho, kwa hao machache tu, kwamba nafahamu ni shamba la kijiji, na hata ungemuita hata mtoto alizaliwa leo ukimuuliza shamba la kijiji liko wapi, ataenda kukuonesha lipo. Mimi sina mengi, mimi ninayofahamu ni hayo tu kwamba ni shamba la kijiji cha Mvuleni.
Ni nini maombi yako kwa serikali?
Mimi maombi yangu kwa serikali.